Watazamaji, katika sehemu ya pili ya historia ya ukoo wa Kivenule nitakuja kueleza vitu viwili. Kwanza kabisa tutaangalia historia fupi ya KAUKI, na katika sehemu ya pili tutaangalia chimbuko na historia ya ukoo wa Kivenule. Kwa kwanza tu, KAUKI ni umoja wa ukoo wa Kivenule ulioanzishwa rasmi mwaka 2005 kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazokabili jamii inayounda umoja huo, hususani katika kujikwamua na ugumu wa maisha na pia kutumia fursa mbalimbali zinazopatikana ili kukabiliana na kuondokana na wimbi la umaskini, ujinga, maradhi na utegemezi. Kuanzishwa kwa KAUKI kuliambatana na maandalizi yaliyojumuisha mikutano zaidi ya 10 ya mashauriano iliyofanyika sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam na kijijini Kidamali katika mkoa wa Iringa. Dira ya KAUKI ni kuwa na jamii elewa angavu na inayowajibika kwa kujitegemea. Maono yake ni kujengeana uwezo kwa kutumia rasilimali, stadi, ujuzi, maarifa na weledi kupitia mafunzo, kongamano na mijadala ya kielimu na weledi pamoja na mikutano mbalimbali ikiwemo mikutano mikuu ya KAUKI ili kuboresha maisha. Malengo ya KAUKI ni mengi, lakini lengo kuu ni kuinua na kuboresha maisha ya wanakauki kielimu, kiuchumi, kisayansi kwa kutumia ujuzi, maarifa na rasilimali zinazoizunguka jamii hiyo. Malengo mengine mahususi ya KAUKI ni kuujua na kuelewa kwa kina chimbuko na historia ya ukoo wa Kivenule. Lengo jingine ni kuzikusanya na kuziratibu na kuzihifadhi kumbukumbu mbalimbali za ukoo wa Kivenule, na lengo la tatu ni wanaukoo kupata fursa ya kufahamiana na kutambuana. Lengo la nne ni kufanya sensa ya ndugu wanaukoo wa Kivenule kila inapobidi kufanya hivyo, na sensa hiyo itajumuisha watu walio hai na wafu. Lengo jingine ni kuanzisha mfuko wa ukoo wa Kivenule ambao utasaidia wasio na uwezo kumudu kulipa ada za vyuo pamoja na gharama za matibabu, lakini pia kusaidia shughuli mbalimbali za maendeleo zinazohusiana na ukoo wa Kivenule. Lengo jingine ni kuboresha elimu ndani ya ukoo wa Kivenule ili ndugu na wanaukoo wanaoelewa hali ya juu, lakini pia waweze kumudu mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika dunia ya utandawazi. Lengo jingine ni kusuluhisha na kutatua matatizo yanayojitokeza ndani ya ukoo wa Kivenule kupitia vikao mbalimbali vinavyokubalika. Lengo la tano, lengo jingine ambalo KAUKI imejiwekea ni kuelimisha wanaukoo kuhusiana na madhara ya magonjwa mbalimbali, hususan ugonjwa wa ukimwi na magonjwa na matatizo ya ulevi wa kupindukia na matumizi ya madawa ya kulevya. Lengo jingine ni kuinua viwango vya maisha ya wanaukoo wa Kivenule na kuishi maisha mbadala yenye milo kamili, furaha na nyumba bora. Lengo jingine ni kuongeza na kuimarisha mahusiano ndani ya ukoo wa Kivenule na kushirikiana katika matatizo mbalimbali, raha, misiba pamoja na majanga ambayo yamekumba. Lengo la mwisho ni kuwa na nguvu na kurekebisha tabia zisizostahili kwa wanaukoo ndani ya wanaukoo na kusuluhisha migogoro baina ya ndugu ndani ya
Habari zenu jamaa? Salama bwana. Salama afya. Maana nimechelewa kidogo saa 4 sikuifanikisha.
wanaukoo, kutambua na kuelewa mtawanyiko, mgawanyiko na ukoo Kivenule.
Imekuwa ndani Mimi kama saa 3, lakini hata na hiyo sasa tena.
Lengo jingine ni wanaukoo ndugu kushirikiana katika sehemu ya mali pamoja na siku.
Eh, kwa nini? Muda umeisha.
Yeah. Haya kwa kifupi ni ndio malengo ya KAUKI.
Muda unaenda wapi? Naenda nyumbani.